Mtibwa Sugar pale Morogoro mji kasoro bahari, naye akijiunga na miamba hii ya Young Africans, na bila kusahau hapo hapo akionekana na makipa wa timu za vijana, mmoja wapo akiongezwa katika kikosi kupata experience. Hii ni kuijenga Tanzania ya kesho zaidi. Young Africans, mmoja katika eneo ambalo viongozi wa Young Africans wamerekebisha kwa miaka hivi karibuni, basi ni eneo la goalkeeping, kwa maana wamekuwa hawana shida kwenye sehemu ya ubora huo, tena wakiwa na makipa wa kisasa. Djigui Diarra, footwork yake wote tunaijua na kile ambacho amekiachieve mpaka hivi sasa, kuanzia kwa timu mpaka yeye binafsi tunajua. Hapo tunaizungumzia Mali, taifa ambalo ni kubwa kisoka hapa barani Afrika. Ni taifa ambalo miaka kadhaa limekuwa likipeleka wachezaji kucheza nje. Bissouma kutoka Tottenham Hotspur, Hamadou Haidara pale RB Leipzig na wachezaji kadhaa. Pia hapo hapo Abdultwalib Mshery dhidi ya Tanzania ambayo kila siku inakuwa kisoka. Tulilishuhudia hilo. Tanzania tumefuzu AFCON kwa wanaume, tumefuzu AFCON kwa wanawake. Ni taifa ambalo hivi sasa hata vilabu vyetu vimekuwa vikifanya vizuri sana kimataifa. Abubakar Khomein na mwingine ni Tanzania Finest kutoka Black Star Young Africans, wakauona ubora wake wakasema huyu anafaa kuhudumu katika kikosi cha wananchi. Nini tuone mtazamaji, hao ni Young Africans wakizidi kupata mazoezi. Tunajua katika eneo ambalo finyu ni eneo la goalkeeping, ukifanya makosa kidogo mpira unaokuta ndani. Kwa hiyo haya ni mapishi yanapikwa. Mara ya kwanza ilikuwa Avic Town, hivi sasa yamehamia Benjamin William Mkapa, wakiendelea kupikapika vizuri katika eneo hili la goalkeeping. Tunazungumzia magolikipa ambao wamefanya vikubwa sana kwenye ligi yetu na wengine hata katika nje ya mipaka ya Tanzania, na ni magolikipa ambao bado mashabiki wameendelea kuamini na kuwapa imani yao. Djigui Diarra, big profile goalkeeping, Abubakar Khomein kutoka Black Star. Watu wanataka waone nini atakifanya katika kikosi cha Jangwani. Tunajua msimu huu alipewa nafasi katika mechi ya Young Africans dhidi ya Coastal Union na aliweza kukeep clean sheet huku Young Africans wakishinda kwa goli 1-0 goli la John Tolio Otus Bareke, mechi ambayo iliisha kwa goli 1-0. Djigui Diarra, surprise performance kutoka kwa watani wa jadi. Tunajua ni mechi ambayo alichelewa kuja katika ardhi ya Tanzania na moja kwa moja alikuja uwanjani na alifanya wonders. Wengi wataikumbuka ile save yake ya Leonel Ateba Mbida. Djigui Diarra, hili hilo aliokaa ndo save aliyofanyia huku huku. Huyu ni screen protector. Wengi pia watamkumbuka kwa performance yake na kuchukua man of the match katika CAF Confederation Cup final dhidi ya USM Alger, ambako aliweza kuokoa mkwaju mmoja wa penati na michomo kadhaa ya hatari, ambako alisaidia Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, penati ya Jumaa Shaban.
Uwanjani kuwashe basi utoe unasoma.
Mtibwa Sugar pale Morogoro mji kasoro bahari, naye akijiunga na miamba hii ya Young Africans, na bila kusahau hapo hapo akionekana na makipa wa timu za vijana, mmoja wapo akiongezwa katika kikosi kupata experience. Hii ni kuijenga Tanzania ya kesho zaidi. Young Africans, mmoja katika eneo ambalo viongozi wa Young Africans wamerekebisha kwa miaka hivi karibuni, basi ni eneo la goalkeeping, kwa maana wamekuwa hawana shida kwenye sehemu ya ubora huo, tena wakiwa na makipa wa kisasa. Djigui Diarra, footwork yake wote tunaijua na kile ambacho amekiachieve mpaka hivi sasa, kuanzia kwa timu mpaka yeye binafsi tunajua. Hapo tunaizungumzia Mali, taifa ambalo ni kubwa kisoka hapa barani Afrika. Ni taifa ambalo miaka kadhaa limekuwa likipeleka wachezaji kucheza nje. Bissouma kutoka Tottenham Hotspur, Hamadou Haidara pale RB Leipzig na wachezaji kadhaa. Pia hapo hapo Abdultwalib Mshery dhidi ya Tanzania ambayo kila siku inakuwa kisoka. Tulilishuhudia hilo. Tanzania tumefuzu AFCON kwa wanaume, tumefuzu AFCON kwa wanawake. Ni taifa ambalo hivi sasa hata vilabu vyetu vimekuwa vikifanya vizuri sana kimataifa. Abubakar Khomein na mwingine ni Tanzania Finest kutoka Black Star Young Africans, wakauona ubora wake wakasema huyu anafaa kuhudumu katika kikosi cha wananchi. Nini tuone mtazamaji, hao ni Young Africans wakizidi kupata mazoezi. Tunajua katika eneo ambalo finyu ni eneo la goalkeeping, ukifanya makosa kidogo mpira unaokuta ndani. Kwa hiyo haya ni mapishi yanapikwa. Mara ya kwanza ilikuwa Avic Town, hivi sasa yamehamia Benjamin William Mkapa, wakiendelea kupikapika vizuri katika eneo hili la goalkeeping. Tunazungumzia magolikipa ambao wamefanya vikubwa sana kwenye ligi yetu na wengine hata katika nje ya mipaka ya Tanzania, na ni magolikipa ambao bado mashabiki wameendelea kuamini na kuwapa imani yao. Djigui Diarra, big profile goalkeeping, Abubakar Khomeini kutoka Black Star, watu wanataka waone nini atakifanya katika kikosi cha Jangwani. Tunajua msimu huu alipewa nafasi katika mechi ya Young Africans dhidi ya Coastal Union na aliweza kukeep clean sheet huku Young Africans wakishinda kwa goli 1-0 goli la John Tolio Otus Bareke, mechi ambayo iliisha kwa goli 1-0. Djigui Diarra, surprise performance kutoka kwa watani wa jadi. Tunajua ni mechi ambayo alichelewa kuja katika ardhi ya Tanzania na moja kwa moja alikuja uwanjani na alifanya wonders. Wengi wataikumbuka ile save yake ya Leonel Ateba Mbida. Djigui Diarra hili hilo aliokaa ndo save aliyofanyia huku huku. Huyu ni screen protector. Wengi pia watamkumbuka kwa performance yake na kuchukua man of the match katika CAF Confederation Cup final dhidi ya USM Alger ambako aliweza kuokoa mkwaju mmoja wa penati na michomo kadhaa ya hatari ambako alisaidia Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, penati ya Jumaa Shaban.
Sasa hivi uwanjani kuwashe basi utoe unasoma.
Tunazungumzia mtu kama Djigui Diarra, screen protector, golikipa wa zamani wa Stade Malien ya nchini Mali, lakini hivi sasa akiwa kwa machampioni watetezi Young Africans, godfather wa mpira wa Tanzania, kwa maana ndio timu ambayo inaongoza kubeba mara nyingi kombe la ligi kuu la nchini Tanzania, wakibeba mara 30 Young Africans, na msimu huu wakitafuta taji lao la 4 mfululizo baada ya kubeba taji hili kwa miaka mitatu mfululizo, na mpaka hivi sasa wakiwa pungufu ya mchezo mmoja na wakiachwa pointi 4 na watani zao. Hapo hapo yupo na Abdul Twalib Msheli, golikipa wa zamani wa Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar, ambaye yeye amejiunga na miamba Young Africans akitokea huko. Abubakar Khomeini, Singida Black Star, good performance. Mabosi wa Young Africans wakashawishika kumsajili na mpaka hivi sasa hajawaangusha kwa mechi ambazo amepata nafasi. Tumeshuhudia mechi dhidi ya Coastal Union, alipewa nafasi na aliweza kukeep clean sheet. Tunajua 1-0 Yanga akishinda goli la John Tolio Otus Baleke. Hii ndio walinzi wakisimamia vema milingoti mitatu ya Young Africans. Djigui Diarra, screen protector, akitoka taifa kubwa lenye ukubwa katika soka la Afrika. Tunazungumzia Mali, Mali ambayo imekuwa mara kadhaa ikitoa wachezaji Ulaya, Afrika kwenda Ulaya, na ni wachezaji ambao wamekuwa very talented kutokana na mifumo walioiweka wao. Huyu akidaka taifa kubwa sana, tunazungumzia taifa la Mali ambaye anatoka Yves Bissouma kutoka Spurs ya pale nchini Uingereza, mtu kama Hamadu Haidara kutoka RB Leipzig pale nchini Ujerumani, na wachezaji nyota kadhaa, lakini yeye akitokea Young Africans akienda kuziba milingoti ile. Tunazungumzia mtu kama Djigui Diarra, screen protector, golikipa wa zamani wa Stade Malien ya nchini Mali, lakini hivi sasa akiwa kwa machampioni watetezi Young Africans, godfather wa mpira wa Tanzania, kwa maana ndio timu ambayo inaongoza kubeba mara nyingi kombe la ligi kuu la nchini Tanzania, wakibeba mara 30 Young Africans, na msimu huu wakitafuta taji lao la 4 mfululizo baada ya kubeba taji hili kwa miaka mitatu mfululizo, na mpaka hivi sasa wakiwa pungufu ya mchezo mmoja na wakiachwa pointi 4 na watani zao. Hapo hapo yupo na Abdul Twalib Msheli, golikipa wa zamani wa Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar, ambaye yeye amejiunga na miamba ya Young Africans akitokea huko. Abubakar Khomeini, Singida Black Star, good performance. Mabosi wa Young Africans wakashawishika kumsajili na mpaka hivi sasa hajawaangusha kwa mechi ambazo amepata nafasi. Tumeshuhudia mechi dhidi ya Coastal Union, alipewa nafasi na aliweza kukeep clean sheet. Tunajua 1-0 Yanga akishinda goli la John Tolio Otus Baleke. Hii ndio walinzi wakisimamia vema milingoti mitatu ya Young Africans. Djigui Diarra, screen protector, akitoka taifa kubwa lenye ukubwa katika soka la Afrika. Tunazungumzia Mali, Mali ambayo imekuwa mara kadhaa ikitoa wachezaji Ulaya, Afrika kwenda Ulaya, na ni wachezaji ambao wamekuwa very talented kutokana na mifumo walioiweka wao. Huyu akidaka taifa kubwa sana, tunazungumzia taifa la Mali ambaye anatoka Yves Bissouma kutoka Spurs ya pale nchini Uingereza, mtu kama Hamadu Haidara kutoka RB Leipzig pale nchini Ujerumani, na wachezaji nyota kadhaa, lakini yeye akitokea Young Africans akienda kuziba milingoti ile.